Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeelewa kile ulichokusudia juu ya maisha yangu. Ni mimi niwe mmiliki, niwe mtawala hapa duniani. Jehova, umenipa neema ya jina jipya, jina la ushindi, kutoka umaskini kuwa navyo, kuwa tajiri, kuwa na utoshelezi, wala sio haya maisha ninayoyaishi. Roho ya kukwama umesema ni wewe unaiondoa. Leo hii nimetambua cha kufanya. Kimbiza sadaka yako kwa mtumishi wa Mungu, sio kwangu. Wakati unapeleka sadaka yako, iwe ndogo iwe kubwa, sema Mungu, sipo kwa ajili ya kupoteza muda, nipo kwenye huduma ya Vuka na Yesu nifanikiwe kiuchumi, nipo kwenye huduma ya Vuka na Yesu nibadilishiwe jina, magonjwa asikae kwangu, umaskini usikae kwangu, dhiki isikae kwangu, hatua yangu ya ushindi itokee. Karaboshenderebosiandarabashete. Adonai, umeniita kwa ajili ya original purpose, umeniita kwa kusudi kamili, mfalme wa falme. Umesema ufunguo wa nyumba ya Daudi utakuwa begani mwangu, nitafunga hakuna atakayefungua, nitafungua hakuna atakayefunga. Nimekanyaga kwa huduma ya Vuka na Yesu Kristo. Kila aliyeleta offering yake, Jehova Nisi, saa hii na majira haya, kila evil spirit ina disappear in the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho ya umaskini inaondoka kwao, roho za ukata zinaondoka kwao. Sauli akasema sina fedha, akasema sina kitu mkononi mwangu. In this time I command kila evil spirit iliyokamata kutafuna uchumi, kila evil spirit iliyokamata kutafuna nyota, kila roho ya giza iliyokamata maisha ya mtu mmoja ikasema hatoinuka. In this time ninatamka kuinuka kwa mtu mmoja. Kimbia mbele, njoo hapa na kuwekea mkono, njoo hapa na kuwekea mkono. Jehova anafungua maisha yako right now. Jehova anafungua maisha yako right now. Any evil agenda I command it right now. Kuna operation ya Jehova imeanza saa hii. Iko operation, divine operation. Iko divine operation. Usishangae kuna nguvu ya ajabu iliyokamata mikono yako saa hii inaachia, inaachia umasikini unaondoka, inaachia umasikini unaondoka. Riboshandaranasekerebosia reko rabasakata. I set you free right now in the name of Jesus. Yes, naona nguvu ya utajiri inayokuja kwako itaondoa magonjwa. Nguvu ya utajiri inaleta fedha, magonjwa na disappear.
Receive your financial in the name of Jesus. Roho ya kufanikiwa iko kwako sasa. In the name of Jesus. Pokea roho ya kuinuliwa. Take it in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mikono iliyopoteza kwa muda mrefu. Naona pesa inapita kwa mikono yako. Utapokea pesa itakaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana anainua maisha yako. Yes, pokea neema ya kuinuliwa. Pokea neema ya kuinuliwa. Moja, mbili, tatu. Take it in the name of Jesus. Tangu leo hautakuwa chini, utakuwa juu. Moja, mbili, tatu. Take it in the name of Jesus. Receive, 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 receive. Connect yourself. Jiunganishe binafsi. Ribo sakarabaseke. Bwana amesema pesa nyingi imetoka kwa mikono yako. Ahadi umeahidiwa zikutimia. Naziita hizo ahadi katika jina la Yesu. Walitekwa kwa maneno yao, wakakamatwa kwa maneno ya vinywa vyao, wakaleta utajiri katika jina la Yesu. Yes, ramaseterebosia. Bwana ameniambia umtumikie, utamtumikia pamoja na mapato katika jina la Yesu. Nafungua milango ya uchumi, pesa zitakuja kwako. Mungu anakuinulia msaada wa ajabu katika jina la Yesu. Uchumi utakaa vizuri kuanzia leo. Yesu amesema utakuwa na uchumi mzuri in the name of Jesus. Robo shakarabaseke ramaseketerebosia. Moja, mbili, tatu. Kila roho zilizosimama juu yao zikasimama nyuma yao, sahi ninapohesabu moja mpaka tatu, zinakimbia mara moja, zinaachia uchumi wao, zinaachia ndoa zao, zinaachia familia zao, zinaachia miili yao. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu, pokea breakthrough, pokea breakthrough, receive breakthrough, receive breakthrough right now in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu mmoja sahihi, ninaona kuna mtu mmoja lilichukuliwa jina lake likaandikwa kwa karatasi, likakunjwa, likaweka kwenye chupa. Lilipowekwa kwenye chupa, wakapeleka makaburini, wakasema tumekamata uchumi, hatainuka kama vile watu wanavyolala makaburini. In this time kuna heaven order, kuna order ya Mungu aliye hai. Sai ninapohesabu moja mpaka tatu, ile chupa uko iliko, bomu waliloliweka linamrudia aliyekufunga. Alitaja msiba utakuwa kwake. Moja, mbili, tatu. In the name of Jesus. Ramaseketeleboshata. Jehova ananionyesha sura ya mtu. Picha ilichukuliwa, picha ya sura ya mtu. Ilipochukuliwa hiyo picha ya sura ya mtu, ikakunjwa. Ilivyokunjwa ikachoma moto. Wakasema taarifa za huyu hazitaonekana mahala popote za kiuchumi, na yeye hataonekana. Watu wanakuahidi fedha, wanaona giza, ahadi zinayeyuka. Sahii nahesabu mpaka tatu, moja mpaka tatu, lile bomu linarudi kule kule. Moja, mbili, tatu. In the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. You are free. Yes. Karabosheterebosiandarabosaka. Riko rapasheterebobosia. Randarabosiketerebosia.
Hakutakuwa na mtu aliyefungwa kiafya, hakutakuwa na mtu aliyefungwa tena. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Ndio. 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 Ndio.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
It is done.
Kaburi lililokuwa limekamata maisha yako ya uchumi, utasimama juu yake kuanzia leo.
Ndio. Ndio.
Kaburi iliyokuwa imekamata afya yako, utasimama juu yake na kusema sitakufa bali nitaishi, tasimulia matendo makuu ya Mungu.
Ndio. Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Kaburi lililokamata ndoa, Jesus.
Ndio.
Jehova ameniambia kuna watu, ninaona kuna mtu amekamata jina la mtu na akakamata jina la mwanaume na jina la mwanamke.
Ndio.
Huyu ni mwanamke akakaa akasema, sahihi, nina ili jina la mwanamke fulani ninalifuta kwa mwanaume fulani.
Ndio.
Akachoma. Alipokuwa amechoma alikuwa ameweka mishumaa saba, naiona mishumaa saba.
Ndio. Yes.
Akasema ndoa hii nimeivunja. Kila ukikaa kwa ndoa yako ni vurugu, kila ukikaa kwa ndoa yako ni ugomvi.
Yes. Tusaidie.
Sasa hii Yesu anasema hivi ya kwamba ni amenipa amri, wowote nitakaowafungia dhambi wamefungiwa, nitakao waondolea wameondolewa.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Ninaondoa kila hatia ya maneno uliyoyatamka mpaka kapata chance ya kuweza kufanya ibada hii. Sai,
Ndio.
I speak it back to sender for any satanic weapon. Kila silaha za ufalme wa giza, I command you right now, back to sender.
Yes. Yeah.
Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hii haitaharibika tena kwa jina la Yesu. Jehova ameirudisha kwenye viwango vyake. Agano la kiuchumi lililoaganwa na mtu kupitia habari ya kukutana kimwili, akakamata uchumi wake.
Yes.
Inaizungumza kwa hekima.
Ndio.
Jehova amesema ili agano nilivunje. Moja, mbili, tatu.
Yes.
Umaskini, it is over. Jesus. Raboshakarabasheterebosia. Hautakuwa maskini tena, hautaahidiwa ahadi zisizotimia. Ahadi zitatimia. Ninaona fedha, ninaona mtu mmoja aliyejengewa wigo, alijengewa wigo. Jesus alizungushiwa wigo, akasema ya kwamba fedha zitakuja zitaishia kwenye wigo huu, zitarudi nyuma.
Yes.
Ninakufungua katika jina la Yesu, nakufungua katika jina la Yesu. Ahadi nyingi zimekuwa unaahidiwa, unapofikia kwenye kutimiza malengo unashangaa linavurugika. Moja, mbili, tatu. Kila kifungo kimevunjika kwako, kimevunjika kwako.
Yes.
Ninafungua hilo geti walokufungia, umekuwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, ninafungua mwonekano wa huyu mtumishi wako. Giza lililowekwa juu yake halitakuwepo tena, halitakuwepo tena katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua hatua za binti huyu, za mwanamke huyu, hatua zilizofungwa. Niko na operation maalum. Malaika Mikaeli, fungua hizo hatua, fungua haraka, fungua haraka hizo hatua, haraka, nataka kufunguliwe haraka. Adui shetani, hiyo ni operation ya Mungu. Achia kwa jina la Yesu, achia. Ninaona Mungu anafanya operation kupitia malaika Mikael, anakata kamba hizo, anakata hizo kamba, anakata hizo kamba, kamba zilizokamata miguu yako. Kila ukijaribu kupiga hatua unakwama, kila ukijaribu kupiga hatua hizo zinakatika, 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 zinakatika. Moja, mbili, tatu, na name of Jesus. Wamekamatwa. Yesu. Ninaamuru system za kiungu zianze kufanya kila kona, kila mahali sahihi.
Yehova ananionyesha taarifa za kielimu za mtoto mmoja ambazo hizi zimekamatwa. Mtoto yupo kwenye masomo, taarifa zake zimeondolewa, zimeondolewa ya kwamba hapaswi kusoma na kuwa na ufaulu mzuri.
Oh yes.
Taarifa za kielimu zimefungwa. Sahihi ninatamka kwa mamlaka niliyopewa, kwa neema iliyo juu ya Prophet George Gervase ambaye ndiye mwanzilishi wa hii madhabahu, taarifa hizo zinaharibiwa. Moja, mbili, tatu, in the name of Jesus. Ufaulu mzuri umeanza kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ramasekereboshandarabasianderebosakata. Jehova Adonai, malango umeweka yaliyofunguka mbele ya watumishi wako. Mlango uliokuwa umefungwa umefunguka, mlango uliokuwa umekamatwa na adui ili usifunguke is already open in the name of Jesus. Mlango mkubwa na malango madogo yote yamefunguliwa kwa ajili ya uchumi, yamefunguliwa kwa ajili ya afya njema, yamefunguliwa kwa ajili ya ndoa zilizothabiti katika jina la Yesu Kristo. Any spirit of death, it is over, it is over, it is over, it is over. Roho ya mauti, it is over, it is over juu ya maisha yako. Haitagusa maisha yako tena, haitagusa hatua zako tena, kwa sababu umejua kanuni ya Mungu. Hazitagusa maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Wewe uliyepata nguvu sema amina.
Amina.
Ambaye unasikia saa hii unaweza kusukuma kinywa chako kikasema amina. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Tamka maneno ya imani haya ili adui, kuna miujiza huwa inaachiliwa, inakuja, inapokuja ule muujiza, halafu unapotoka adui anauyeyusha. Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi nimejua ya kwamba ni mtu wa miliki yako, ni uzao wa kifalme. Tangu leo sheria za giza hazina kazi juu ya maisha yangu. Kila neno lililotamkwa kwenye madhabahu yako takatifu ya huduma ya Vuka na Yesu Kristo, hili neno limeyafungua maisha yangu. Adui hatakuwa na mamlaka tena ya kuharibu maisha yangu. Yesu, kama ulivyomwita nabii wako George Gervase ndani ya mji wa Dar es Salaam, Jehova, maisha yangu yamewekwa huru, yamewekwa huru, yamewekwa huru kwa damu yako Yesu Kristo. Jehova, kuna uzito ninauona kwenye ulimwengu wa roho. Mtu mmoja alikuwa connection yake na baba yake ilikuwa haipo, na alikuwa na ishi hivyo, lakini amefunga ya kwamba akiwa na mipango ya kwake. Nimekanyaga mahali hapa kwa ajili ya kutamka ile amri kuu uliyotuachia. Ulisema iweni wamoja kama mimi na Baba tulivyo wamoja. Sai roho iliyokuwa imewekwa kwa ajili ya kumvunja moyo, kwa ajili ya kumrudisha nyuma huyu mtumishi wako, ninaiondoa. Ninataja connection ya baba na wana, baba na mwana kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nimezungumza maneno haya Bwana kwa hekima, asiinuke na kumwendea baba yake, isipokuwa huu wigo umeondoka. Kila Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba huduma hii itakuwa ya kawaida, hayo maneno ninayarudisha huko katika jina la Yesu Kristo. Ninayarudisha huko katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka huduma hii kuinuka, natamka huduma hii kustawi, natamka huduma hii kutikisa nchi kama ulivyoinua mitume wengine. Walianza na mtu mmoja, leo wana maelfu, leo wana mamilioni ya watu. Nami natamka, e Bwana, huduma ya Vuka na Yesu Kristo ikatambulike Tanzania nzima, ikatambulike East Africa, ikatambulike ulimwengu mzima. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I speak, ninatamka kustawi kwa huduma hii. I declare and declare in the name of Jesus, huduma hii kurise, huduma hii kushine, kushine east, kushine west, kushine south, kushine north, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ugumu wa kihuduma ninaufungua, ninaondoa ugumu katika jina la Yesu, ninaachilia e Mungu aliye hai kukimbia kwa spidi. Huduma hii ikakimbie kwa spidi katika jina la Yesu. I release divine speed in the name of Jesus.
Oh yes.
Huduma hii itakuwa kwa kasi ya ajabu. From this day in the name of Jesus.
I receive.
From this day forward in the name of Jesus. Kuanzia leo huduma hii ya Bwana kwenda mbele ni huduma itakayotikisa. Kuna watu walitaja huduma zao kikawaida, lakini walishangaa ziliposikika. Jehova anataja kutambulika kwa huduma hii, nataja kusikika kwa huduma hii, kutishia huduma hii ya kwamba ni huduma inayotikisa kwa kasi sio ya ajabu, kwa tikisiko lisilo la kawaida, tikisiko la ajabu la kiungu katika jina la Yesu Kristo. Nao watasema wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Jehova, roho ya mapinduzi ya kuupindua ulimwengu, oh, roho za uzinzi ni chini, roho ya utakatifu juu, roho za uchawi ni chini, roho ya utakatifu ni juu, roho za umaskini ni chini, roho ya utajiri ni juu. Huduma hii itatambulika kwa viwango vikubwa, hiyo huduma hii itatambulika kwa viwango vikubwa. From this day forward, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Unaweza simama kwa miguu yako. Unaweza simama kwa miguu yako. Unaweza simama kwa miguu yako. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa neema uliyoachilia juu ya maisha yangu, kwa ufunguo ulionipa na namba ya kitasa halisi. Ninaenda kufungua, nafunguka, nafunguka. Uchumi wangu umefunguliwa, afya yangu imeimarika. Asante Yesu. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mimi namaliza.
Amen. Piga Yesu makofi hapo ulipo. Ongeza makofi kwa mtu mmoja aliyohudumiwa. Ongeza makofi tena yaliyo makubwa mbele za Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Yupo Yesu usiku na mchana anayetenda mambo makubwa. Sema amen. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Nilikwambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10 kuna sauti.
Ikasikika, sema amen. Kama ulisikia neno langu la kwanza, kuna sauti ikasikika, lakini nikasema kuna mambo manne, kuna pointi nne. Ya kwanza ni wokovu, ya pili ni nguvu, ya tatu ni ufalme wa Mungu wetu au Mungu wetu, ya nne ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya, vuka na Yesu Kristo. Yupo aliyesikia sauti, yupo aliyopokea wokovu, yupo aliyopokea nguvu na yupo aliyopokea mamlaka leo. Natamani wewe uliopokea kwenye sekta yako jipigie makofi yenye uzito mkubwa. Ongeza makofi tena yenye uzito mkubwa zaidi. Hebu jiongezee wewe ambao umepokea, usimwangalie jirani yako, jiongezee makofi makubwa tena, mataifa na mataifa wakusikia kwamba umepokea siku ya leo. Haleluya. Mimi siwezi nikaharibu wala nikatoa kile ambacho mtu wa Mungu amekiweka. Na Biblia inasema kila mmoja amepewa kwa sehemu yake. Apostle yani nabii Paul Emmanuel kahudumia mtu mmoja hapa. Inaweza sihudumie wote, lakini kahudumia mtu mmoja. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Umenishangaza, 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 wewe upo kwangu,
Umenishangaza, umenishangaza, umenishangaza,
wewe upo kwangu. Hebu basi
umenishangaza,
sing, imba na wewe.
Umenishangaza, umenishangaza, ewe Mungu wangu.
Imba tena kwa imani.
Umenishangaza, umenishangaza,
Yes, Lord.
Umenishangaza, ewe Mungu wangu.
Imba tena kwa sauti. Yes, Lord.
Umenishangaza, Umenishangaza, ewe Mungu wangu.
Yes, wakamweza. Hey!
Umenishangaza, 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 ewe Mungu wangu.
Yes, Lord. Piga Yesu makofi tena. Labda nataka niprofesai kwako, nataka nikufunulie jambo kwako ambalo kwa Mungu au Mungu yuko ndani mwangu. Kiti cha mwanakondoo kimo ndani mwangu. Ninaona watu wawili, wanawake wawili, mmoja yuko kushoto, mmoja yuko kulia, lakini ninakuona upo na nembo mbili, nasema nembo mbili, nembo ya chuo kikuu cha Dar es Salaam na nembo ya Biblia. Unaelewa?
Nembo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inamaanisha ni chuo kilichobeba vyuo vyote, lakini ninaona nembo ya Muhimbili, zote zinakusogelea. Na chuo kikubwa cha afya hapa Tanzania kinaweza kuwa kinasimamiwa na Muhimbili, vyuo vya afya Muhimbili itakuwa ndio muhimili wao wa kwanza wa Tanzania. Sasa kwa nini nakwambia upande wa kulia ninamuona huyu na upande wa kushoto namuona huyu? Huyu ninamuona ni mama na huyu ninamuona rafiki anayekupendeza wewe. Ninaona mvutano baina ya nafsi ya mama yako na nafsi ya huyu binti zinakutana, na hapa katikati ninakuona unavalishwa kofia ya mashangilio ya kumaliza chuo, lakini chini naona unapita chini ya lile culvert la maji, lakini kule chini kuna maji machafu. Unatokea upande wa pili ukiwa umechafuka, lakini huku mwanzo uliingia ukiwa msafi. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Unanielewa vizuri? Nini nataka nikwambie? Baba ameweka nguvu kwenye maisha yao ya kuamua. Sauti hizi ni mbili, wala sio hao wawili wa kuamulia, ni wewe kuamua usikie. Unaweza ukasoma, unaweza umesoma, una master, una degree, unajiendeleza, lakini huyu anakuangusha.
Umeniacha njiani hapo.
Unapacha njiani. Pako na mama na pako na mtu ambaye anakupenda.
Mama kwa maana gani?
Mama mzazi. Mama hata akiwa amekufa, nafsi yake, roho yake na nyota yake ipo inaishi. Akili, moyo na mwili viko ni udongo, lakini hapa huko na mtu ambaye anasimama na yuko upande wa kulia, na wewe na kuona katika elimu, lakini kwenye huo umemaliza chuo, unafanya kazi, unafanyaje, na kuona unapita chini ya daraja, lakini chini ya daraja kuna uchafu mwingi, kunatokea. Sasa huyu ambao unaomuona, she is my babe, my sweet, my aunt, my kikombe, my kilala changu, my kisosi, my Bakhresa ice cream. Na kuona Muhimbili umepata shida ya mshtuko na wataalamu wanakusaidia na elimu inafika. Sasa nataka nikufafanulie, una kipenzi chako unampenda?
Na mke wangu.
Eh?
Na mke.
Una mke. Huyu mke yupo, umeelewa? Lakini mke uko naye, yeye yuko pembeni, ila ambao uko naye sio mke.
Sijakuelewa.
Utanielewa. Swali zuri. Hoja na hoja huleta pointi. Sawa. Mke wako ni mzuri, lakini mke wako wamekwisha kumhamisha. Kile ambacho unachopigana nacho kwa mke wako na kile ambacho unachosukumana nacho Ni kopi ya mke wako, kivuli cha mke wako ambacho hiki ndo kinapigana kukupeleka mahali pabaya. Nikueleweshe tena vizuri.
Ndio.
Ikiwa hiki ni kiti alafu ili kava limetengenezwa kwa umbo la kiti hiki, nikitoa ili kava itabakia hiki chenyewe, lakini kava la kiti hiki nikiweka kitakubaliana, si ni kweli? Aliyoko ndani ya mke wako sio yeye,
Ni nani?
ni kava.
Maana halisi ni nini?
Maana halisi, yaani mke wako yuko na uvamizi wa jini ambalo linalotaka kukufanyia fujo, maono yako, mipango yako, visheni zako, taratibu zako kuishia chini, upite chini na uchafuke, na kila kitu kikifeli. Hatua ya kwanza ambayo iko ndani mwako, kichwa chako kina tabia ya kutokuweka utulivu. Kikichanganywa, hiyo miwani unaweza kuipasua. Sio, umenielewa? Sasa ikiwa mbingu imeruhusu mtu wa Mungu akutetee na kuwekea mbele yako mtu wa Mungu, ni kwa sababu ya kulingana na ile power uliyokuwa nayo ni ndogo. Ndio maana ukaletewa mtumishi wa Mungu akawa pamoja na wewe ili akuprotect usipate madhara. Lakini peke yako hauendi. Ukienda peke yako, nimeiona nembo ya Muhimbili, utalala Muhimbili ukiwa na pressure au mapigo ya moyo, sio na vitu vingi hivyo na vile, kwa sababu hapa pana shida. Unanielewa?
Tutaongea baadaye.
Amen. Siwezi nikafunua mambo ya angani hata siku moja. Mungu amenipa hekima ya kuongea na kanisa, lakini kanisa hili litambue kwamba Mungu ameweka waonaji, nimekufunulia, lakini yapo ambayo ni ya kiofisi. Nazungumza ilikupa mbingu ya kutoka. Shida sio wewe, shida ni mama yako. Anamwambia huyu mtoto wangu ujue kumtunza na kumheshimu na umpeleke vizuri. Nilimfundisha kwenye maadili mazuri, lakini wewe unataka kuharibu mtoto wako. Sasa vita inayopigana hapo ni baina ya maroho machafu ya upande wa kule iliyovamia mama. Mke wako ni mstaarabu, hana tatizo lolote, lakini ile nafsi yake imetenganishwa, adui akaja mbele. Ni sawasawa na hivi, hayo macho yako ya ndani ni asili. Kwa nini utumie kava ya miwani?
Yana shida.
Yana shida. Sema nielewa. Kwa hiyo waifu anatakiwa atengenezwe, atolewe shida, alafu arudishwe. Mnakwenda hivi. Aya, sema fine. Sema fine. Mambo yanakwenda. Ninaona Crown. Gari aina ya Crown inakuja mbele.
Ndio.
Gari aina ya Crown. Lakini ni maroon.
Lakini
Ni maroon. Rangi yake naona ni maroon. Sawa.
ndio.
Kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye na Mungu vizuri. Mungu atakupa vitu vya thamani. Sawa.
Sawa.
Usinipunguze. Yaani usinipunguze.
Kupunguza vipi?
Usinipunguze. Yaani tutazame mbele wote, twende pamoja. Umenielewa?
Nakuelewa.
Ese, kuna marafiki wengi wazuri. Punguza marafiki.
Yaani hapo ninapoongea naona wanaanza kurudi mmoja mmoja nyuma, mmoja mmoja nyuma. Wakati wa kutenganishwa, Mungu anapoinua utabaki peke yako. Naomba usilie, sawa, wala usifadhaike, wala usijione mnyonge. Safari yako imefika ya kwenda kuona matokeo. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Songea, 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 Songea. Unapajua Songea vizuri
Wapi? Sio vizuri sana.
vizuri, eh?
Nimewahi kufika mara moja.
Umeshafika mara moja hivi, unaonaje plani ulizokuwa nazo za kutafuta kumiliki kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaomiliki madini na machimbo na kufanya biashara za uwekezaji? Hiki kichwa kinasemaje kwako?
Na Songea nilipataga madini haya.
Eh?
Songea nilipataga madini haya.
Upataga madini
Nilipata madini ndio.
alafu ya wapi?
Muda mrefu nafanya biashara tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Acha nikwambie hivi, unatakiwa ukae siku 7 alafu jiite kituo Songea, Dar es Salaam inakunyanyua. Unaelewa? Sawa.
Sijakuelewa.
Nasema hivi, unatakiwa ukae ufunge siku 7 alafu jiite kutoka Songea haraka sana, alafu Dar es Salaam inakunyanyua. Kuna watu wameandaliwa Dar es Salaam wakusaidia. Hiki kitu kina akili sana, yaani kina utulivu, lakini kikichanganywa kinaweza kavunja miwani hapo hapo. Sawa bro?
Nimekuelewa mtumishi.
Okay. 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 zinakuja hapa. Namwona polisi mmoja anakufanyia fujo, anakufanyia fujo, anakutea mambo ambayo sio mazuri kwako, anataka kukudhulumu mali kwa kutumia mavazi yake, kwa kutaka kunyang'anya mali zako. Sikiliza, Mungu anakwenda kukuinua. Usiamini kama polisi anataka kukusaidia. Anaweza kukusaidia ni malaika Gabrieli, malaika Rafaeli, malaika Yoeli, malaika Barakaeli, Ulaeli na malaika Wae ndio watakuwa pamoja na wewe. Ishi kwa kuamini malaika ndio wanaweza kuprotect mambo yako yote, sio kumwamini polisi. Sawa, hiyo ndio unabii ninakutolea. Mambo yanaendelea kufunguka. Naomba nimalize hapa. Naomba nikusaidie mama. Ehe. Nipe furaha
Nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu kama
nafsi yangu
yakutamani.
Mama, nikwambie kitu.
Niambie.
Uko na moyo wa kupenda sana
Ndio.
na uko na moyo wa kutunza sana, lakini walichokifanya ni kukunyang'anya roho ya upendo, alafu wakakuwekea roho ya maumivu
Sawa.
na wakakuwekea roho ya kuchoka.
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ninaona unakuja unakimbia, unakuja hapa mbele na unapiga magoti, unasema mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, moyo wangu umechoka, uko na maumivu, lakini nataka nikueleze,
Sawa.
Baba siku ya leo
Ndio.
anakutolea uzito wote kwenye moyo, alafu unaenda kuwekewa roho ambaye ina uwezo wa kubeba vitu vikubwa.
Sawa.
Ndio mbingu inaruhusu sasa hivi.
Sawa.
Wewe ni wa thamani.
Asante.
Wakati unawasaidia wale, unawapa neema wale, unawashauri walikuona ufai. Wacha Baba akusaidie leo.
Asante.
Kuna nguvu ambayo inakuja sasa hivi hapa, na malaika wanakuvua na unaenda kupokea ushindi. Uko tayari? Hao malaika wanaenda kufanya operation kwenye moyo wako, wanakokola vitu vyote ulivyoumizwa tokea kwenye usichana mpaka ulipofikia, na unatoka hapa ukiwa mweupe na unawekewa roho yenye nguvu ndani mwako.
Sawa. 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 Asante.
Hapa juu ninakiona kibuyu kinawaka moto, sawa?
Sawa.
Hapa juu kinawaka moto, lakini unakitoa akitoki, unakitoa au kitoki, unakitoa au kitoki.
Sawa.
Nikueleze shida ni nini?
Nielewe.
Nikueleze shida ni nini? Hiki kichwa kama laiti wangekuelewa vizuri, kukupa elimu, ungesaidia familia yako kwa viwango vizuri, lakini waliposimama wakasema hata inuka na tumwekee uzito kwenye ufahamu wake. Roho ya kusahau au moyo wa kusahau leo ikuachie wewe.
Asante.
Uko tayari mama?
Niko tayari.
Operation unaijua?
Operation naijua.
Vizuri.
Mm.
Nini ambacho kinatokea kwako juu ya operation? Nini kwako ambacho kinataka kutokea juu ya operation juu yako?
Hapo sifahamu.
Hapo ufahamu.
Mm.
Nisikize mtoto wa Mungu. Muda unaokuja, kwa jinsi maumivu uliyokuwa nayo na tabu ambayo uko nayo, naona watakufanyia operation, lakini hiyo operation sio ya kweli, ni mauti. Ninakutolea mauti leo iondoke. Uko tayari? Uondoke kwa mamlaka niliyopewa. Sasa shika agano lako na nguvu zako zote, na safari yako iondoke. Waliokuwekea kila kitu kwenye maisha yako, ufalme wa giza, mamlaka, maono machafu, fitina, chuki, laana, mikosi, muondoke kuanzia leo. Uchawi, uganga, fitina, chuki, Jibu ana mamlaka kwenye maisha yako. Halo, brother. Vipi? Akitoto kapili unakataka ukataka?
Nakataka. Nakataka.
Nakataka. Imekuwa. Amen. Mama, mbingu bado inakupenda na nikupe hongera kwa kuingia 25 kwa kishindo kikubwa,
Namshukuru Mungu.
na ni mtu wa kicheko kipya. Utakuwa ni mtu wa kicheko kipya, ni mtu wa kushangaza. Utakuwa unashangazwa. 25 ni ya kushangazwa, 24 ilikuwa ni ya kujiuliza maswali mengi, lakini 25 ni ya kushangaza. Ndilo neno lako kuu. Yaani ukaapo lalapo, mwambie Baba, 25 yangu ulisema kwa watu wako, waonaji wako, ni ya kushangaza kwangu kwa mazuri na ya kunipa furaha. Nishangaze na mimi furahi. Barikiwa. Sawa mama, usiwe na mashaka. Neema ya Bwana juu yako na furaha ya Kristo juu yako. I say, mama, mama Maki hii hiyo 10,000, kuna ka 10,000 ambako unakaona unajiuliza maswali mengi. Hapo ka 10,000 unajiuliza maswali mengi sana. Hapo ka 10,000. Kuna ka 10,000 nakaona lakini unajiuliza maswali mengi. Vipi? Unakafanyia maamuzi gani?
Sina hapa baba.
Una kashilingi 10,000 unaona huko kwenye unajiuliza nako.
Sijaelewa.
Sijaelewa. Unaifahamu noti ya shilingi 10,000?
Ndiyo.
Hivi ungesema ningepata shilingi 10,000 sasa hivi, bajeti yako ilikuwa ni nini?
Kunisaidia kwenye kula.
Kwenye kula. Malaika wameshakuja mbele yako na wamekuja na hiyo pesa unayohitaji, unaenda kuipokea. Kwa hiyo amini, sio unabii wa uongo, ni neema ya Mungu.
Amina.
Mungu anakutanisha na mtu anakupa 10,000.
Amen.
Haleluya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Jina la Yesu Kristo litukuzwe. Utukufu wa Mungu uwe juu yako. Wewe ni wa baraka. Shika sadaka yako kwa ajili ya neno la Mungu, tumtolee Mungu. Chukua sadaka yako haraka, nataka tubaki na wale watu wa ubatizo, wale ambao wanahitaji kwenda kubatizwa siku ya kesho. Tafadhali nitakuomba ubaki na dakika kama 10 tu, alafu niendelee na habari nyingine. Shika sadaka yako ya hiari. Tuna sadaka aina kama tatu hapa, naomba nikupe maelekezo. Sadaka ya kwanza kwa neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu Paul Emmanuel ametufundisha, unasapoti neno la Injili, lakini pia tuna sadaka kwa ajili ya kusapoti hii madhabahu yetu ya Vuka na Yesu Kristo. Unaweza ukaja hapa kwenu ni pazuri sana, lakini hapa unaweza ukapaona pako kwa kawaida, lakini sisi hatuangalii ukawaida wa sisi, tunachoangalia ni mtumishi wa Mungu alichokibeba. Kwa hiyo sadaka yako ina sapoti kwa ajili ya kutengeneza hema letu ili liwe katika kiwango kizuri. Kwa hiyo hiyo ni sadaka yako ya pili ambayo utaitoa kutoka kwenye hiari yako mwenyewe. Lakini tuna sadaka ya tatu ambayo nataka kusapoti hapa Vuka na Yesu Kristo, ni sadaka za hiari. Sadaka za hiari zina makundi matatu utakapopenda: fungu la kumi, shukrani, lakini pia tuna sadaka za malaika ambao wanatulinda kupitia Zaburi ya 91.
Kwa hiyo chukua sadaka zako kwa hiari mwenyewe, na Roho wa Mungu yuko tayari kwenda kukuinua na kubarikiwa. Lakini pia ninaambiwa hapa na malaika George, kuna mtu mmoja na shuhuda hapa. Kwa hiyo wewe ambao una shuhuda, tafadhali baada ya matoleo haya naomba unisaidie jina lako. Watendakazi, naomba upite kwa mtu mmoja hapa. Nyoosha mtu mmoja ambao una shuhuda. Nimeambiwa kuna mtu mmoja ana shuhuda hapa, anataka kutolea shuhuda yake na Mungu amemtendea. Nani ana shuhuda? Ninaambiwa na Roho wa Mungu hapa kuna shuhuda iko mtu hapa mmoja. Nyosha mkono wako haraka mara moja. Mbingu haijawahi kusema uongo. Usimwangalie jirani yako, acha kuchungulia chungulia kushoto kulia. Nimeambiwa na malaika George, kuna mtu ana shuhuda hapa, ni mmoja tu. Sasa ukimwangalia jirani yako unamsachi wa nini? Mbona usijisachi mwenyewe? Acha umbea, jichunguze mwenyewe, ni mimi hapa, kwa sababu roho inakwambia nenda, nyingine inakwambia hapana. Sasa unaanza kujipapasa papasa, sijui ni nani, sijui ni nani. Hivi huyu akinyosha na wewe ndio unyoshe. Ah ah, jiamini. Kuna mtu mmoja Mungu amemtendea mambo makubwa na unaenda kuwashinda maadui zako mara moja kwa neno tu la kutamka. Lakini ukijificha haya mapigo, usitafute nabii wala mchungaji wala mwinjilisti akuombee, haiwezekani. Wewe kwa kinywa chako unawamaliza adui zako. Naongea kwa mara ya kwanza, mwenye shuhuda. Mara ya pili, amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Asante. Chukua sadaka yako neno la Mungu. Baba, ninabariki sadaka zote ambazo mtoto wako analeta kwa ajili ya kusapoti huduma hii ya Vuka na Yesu Kristo. Ninaomba kampe mwangaza na hatua mpya. Anapokuja mahali hapa, aje na kitu ambacho Mungu kina uwezo wa kuleta matokeo mazuri kwake na katika madhabahu hii. Asitoke akiwa maskini, kwa utukufu wako na jina lako. Amen. Karibu tumtolee Mungu. Asante. Haya, karibu tumtolee Mungu. Changamka, njoo tumtolee Mungu haraka haraka. Matendo yako.
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Baba yote yatakusanyika wapi?
Amen.
Makabila yote yatakusanyika wapi? Oh, na wakubwa kwa wadogo, siku ile tutakusanyika. Oh, tukisema oh, oh, haleluya. Tuliokombolewa tutaimba tukisema Bwana.
Mbele zako. Haleluya. Henoko, Eliya, Elisha na Musa watainama na kuinuka mbele zako Yesu,
Oh yes. Kuna watu wanahudumiwa na mbingu hapa.
tukiimba tukilukaluka Baba yangu,
Yaani ukiimba wimbo unahudumiwa na malaika.
tukisema mtakatifu ni wewe Bwana. Wazee 24,
Oh yes.
wachungaji, mitume watainama mbele zako kukuabudu Bwana.
Hallelujah.
Siku ile, siku ile Bwana, oh, tukisema kweli, haleluya, makabila yote yataimba siku ile Baba. Oh, wewe ni Mungu jana, leo na hata milele. Haleluya Baba, unayetupa ushindi ni wewe Mungu wetu Baba. Oh. Lele. Hey Baba. Haleluya. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaoimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaoimbia Muumba. Baba wakisema wastahili Bwana, nani kama wewe Baba? Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, vuka na Yesu Kristo. Tuna uhakika na wewe. Oh, la, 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 la. Naishiwa maneno ya kusema, ila wastahili Baba. Bwana, unayetupa afya ni wewe Mungu wetu. Wewe ni nguvu zetu Baba. Umetuchora kwenye vitanga na mikono yako Baba. Neema yako Baba yangu na kuinua nikisema, oh, la, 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 la.
Asante Bwana Yesu. Baba, ninakuinua. Asante kwa kuwa ni Mungu. Asante kwa kuwa unastahili sifa. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana amekuinua na amesema wewe wastahili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi tena, mtoto wa Mungu. Ongeza makofi makubwa kwa Yesu Kristo. Wewe uliye hai, sema fire, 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 fire. Sema fire, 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 fire. Ongeza makofi yako makubwa, sema fire, fire, sema fire, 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 fire. Wewe kwa nini kuturoga wewe? Sema fire, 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 fire. Dondosha mizigo yote
Sema Baba, natoa kila uchovu wote ndani yangu. Anza toa kila takataka zote. Paza sauti yako, mwambie Baba, ninatoa kila takataka zote zilizotembea na mimi siku nzima za jana, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, zile roho zote zilizotembea na mimi, zile madhabahu za kipepo zilizotembea na mimi, zile roho za maagano, zile roho za uchawi, zile roho za mashetani, zile roho zilizotembea na mimi, Baba zikaniachie ndani yangu, Baba zikaniachie ndani yangu, zilizoambatana na mimi kutoka mashariki, magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kwenye ukoo wetu, Baba zikaniachie, Yawe zikaniachie, Baba zikaniachie. Wewe kunguta matakataka yote hayo, wacha kunishangaa mimi na kuondolea kila matakataka yoyote yaliyokuja madudu yako yaondoke usioni ya leo, yaondoke asubuhi ya leo, yaondoke kwenye ibada ya leo. Kunguta kwa jina la Yesu Kristo, kunguta matakataka yote, kunguta matakataka yote, kunguta huzuni wote, kunguta tabu zote, kunguta magonjwa yote. Yamkini umekuja unaumwa, yamkini umekuja vitu vinakusumbua, umetoka kwenye ibada yako, umekuja mahali hapa, unakutana na hali ya utofauti. Ambia Baba naondoa, ambia Yesu naondoa, ambia Baba naondoa. Kunguta kila kitu, kunguta kila kitu, kunguta kila kitu, kunguta kila kitu. Wewe kunguta hizo tabu zote. Pambana na haya maroho, pambana na haya maroho, pambana na haya maroho, pambana na maroho. Umetoka nayo nyumbani kwako wiki nzima, umetembea nayo kwenye biashara. Ambia Baba ninaondoa, ambia Yesu naondoa, kwa damu yako Yesu naondoa kila kitu, naondoa vikwazo vyote, naondoa uchafu wote. Wewe kunguta, kunguta, kunguta. Hata kama unaona kitu kimekukamata hapa mama, unaweza simama kunguta kila kitu. Ambia Baba nakunguta, ambia Baba nakunguta, ambia Yesu nakunguta vile vikwazo vyote, vile vikwazo vyote, vile vikwazo vyote. Kuna mtu mmoja ananielewa? Ambia Baba nakunguta. Wewe kunguta vitu vyote, wacha kushangaa mahali hapa. Wewe kama laana na uchawi, kunguta matakataka yote, kunguta uchawi wote, kunguta ilizi zako. Hata kama umekuja kutubana mahali hapa, huwezi kutubana mahali hapa. Malaika tulionao wana nguvu, wanaondoa vinyago vyako vyote, wanaondoa matakataka yote, wanaondoa tabu zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa kila tabu zote, ondoka, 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 ondoka. Wewe simama, simama, ondoa vitu vyako, simama mahali hapa, ondoa vitu vyako vyote. Hiyo ni matakataka yako umekuja nayo, atabaki nyuma. Huwezi kuja kwa madhabahu ya Vuka na Yesu Kristo ukaja kama jinsi ulivyokuja. Hii sio kama madhabahu ya kawaida. Nataka kila mmoja akung'ute. Kama utaona mtu mmoja uweze kukung'uta, watendakazi itolee watu nje. Nataka watu wanaoshughulika mahali hapa, ambia natoa kila uchawi wote, natoa kila mahangaiko yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natengeneza njia, naambiwa Bwana anapokuja mahali hapa, rakataboshekata rekataboshekata, funguka kwenye macho yako, funguka kwenye masikio yako, funguka kwenye mapafu yako, kila adui yako atalia, hiyo ni magonjwa, hiyo ni huzuni, iondoke ndani yako, mapepo mabaya, mapepo machafu, maroho ya usingizi, achilia ndani yangu, ondoka ndani yangu, na kukunguta, na kukunguta, na kukunguta, na kukunguta, na kukunguta, achia, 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 achia. Kwenye anga hili, mahali popote, mahali popote nakamatana, inawezekana, anasema ya kwamba tutakamata, kunguta kila kitu, kunguta kila kitu, kunguta kila kitu. Ambia Baba, natoa kila laana zote za wiki nzima. Mabosi wangu wamenisema vibaya, HR amenisema vibaya. Baba, tazama hata nikiwa ofisini wafanya biashara wenzangu wakija wananiongelea vibaya. Baba, hata tazama niko kwenye genge langu, wateja wakija wakiangalia biashara wanaondoka. Baba, tazama hata nikiwa nafanya maombi nyumbani kwangu nakuwa ni mtu wa kupiga miayo ovyo ovyo, nakumbuka vitu vyote. Nataka leo niingie katika agano jipya, agano.
Lenye uwezo na utukufu, agano lenye mamlaka, agano lenye ushindi, likanisaidia kutoka kwenye kila aina ya takataka zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa kila mmoja aliyesimama mahali hapa kwa ajili ya tamko lake. Baba, ninakuinua, asante kwa madhabahu ya Vuka na Yesu Kristo, waliokuja na matumbo, waliokuja na kichwa, waliokuja na masikio yanauma, waliokuja na tabu zao zote, Baba, zinaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unaishi na kutawala. Asante kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja pumzi, sema fire, fire, sema fire, fire, fire kwa mara ya kwanza, fire kwa mara ya pili, fire kwa mara ya tatu, fire, fire kwa mara ya nne, fire, fire kwa mara ya tano, fire, fire kwa mara ya sita, fire, fire kwa mara ya saba, fire, kwa mara ya nane, fire, fire kwa mara ya tisa, fire, fire kwa mara ya 10, fire, fire kwa mara ya 11, fire, kwa mara ya 12, sema fire, fire. Piga miguu yako chini, sema nakunguta maadui zangu wote, maadui zangu wote chini, maadui zangu wote chini. Nyanyua miguu yako hapo ulipo, nyanyua miguu yako hapo ulipo, sema nakamata maadui zangu wote chini ya ardhi, mliotembea na mimi kila milango, mliotembea na mimi kila maeneo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mahali popote mliponipeleka, mahali popote mliponiingiza, leo ninawakanyaga, maana imeandikwa katika Zaburi 119 na mstari wa 105, neno lako ni taa njia yangu na mwangaza wa njia yangu. Enyi mapepo ya ardhi, enyi majini ya ardhi, ninawatamkia kwa jina la Yesu Kristo, hamuna nafasi. Nyamaza kimya, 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 sema fire, fire.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakushukuru Mungu kwa neno lako la maombi. Baba, nimefungua ibada yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho.
Amen.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi tena mazuri. Haleluya. Kaa kwenye kiti cha upako. Amen. Wangapi wana furaha siku ya leo? Na wangapi wanasema Yesu ni Bwana? Haleluya. Punga mkono tuonane. Sema amen yenye kushiba.
Amen.
Amen. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Karibu katika madhabahu hii nzuri, madhabahu yenye nguvu ya uwezo wa Roho wa Mungu. Na tunaamini katika uwepo wa Roho Mtakatifu, na tunaamini uwepo wa malaika wengi mahali hapa, na tunaamini nguvu ya Yesu Kristo inatenda miujiza. Sema amen. Wangapi wako tayari kupokea neema ya miujiza siku ya leo? Wangapi wako tayari kupokea siku ya leo? Amen. Nisaidie kufungua kitabu cha Ufunuo ile sura yake ya 12. Ufunuo sura ile ya 12. Amen. Wako tayari leo kusikia habari njema ya Yesu Kristo? Amen. Nasikia neema ya Mungu iko katikati yetu ikitusaidia, na malaika wa Mungu wako pamoja na sisi siku ya leo. Sema amen. Na ninaona utukufu wa Mungu na malaika wakiwa wanakuja kwa spidi kubwa kwa ajili ya kuhudumia watu mahali hapa. Biblia inasema ile sura ya 12 mstari wa 10.
Nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu kwetu na mfalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Sema fire.
Kuna neno ambalo liko mbele yetu, nikasikia sauti kuu. Sema leo nasikia sauti kuu. Natamani ukasikie sauti, na ukisikia sauti leo utaenda kufunguliwa. Natamani kila mmoja awe active na usikize sauti, na utakaposikiza sauti ndipo utakapoona matokeo ya Mungu yakitokea kwenye maisha yako. Tunaelewana watoto wa Mungu? Kanisa tunaelewana? Amen. Nikasikia sauti kuu ikisema kuna neno hapa linaenda kusemeka siku ya leo, na litakaposemeka hili neno, tafadhali naomba ukapokee, na ukipokea ndipo utakapoona matokeo mazuri kwenye maisha yako. Ukipokea utapokea roho ya wokovu leo. Sema amina yenye kushiba. Sema amina yenye kushiba. Sema amina yenye kushiba. Sitaki vya amina vya kula mandazi hapa, nataka amina yenye kushiba. Sema amina. Hiyo ndio amina watu wa babe. Sema amen. Hatuli hapa sausage hapa. Sema amina. Unaenda kupokea wokovu, lakini pia unaenda kupokea nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu.
Nguvu.
Unaenda kupokea nguvu. Amen. Uko tayari kupokea nguvu? Uko tayari kupokea nguvu? Lakini namba tatu, unaenda kupokea ufalme wa Mungu wake. Kuna mtu anaenda kupokea ufalme wa Mungu wake, na kuna mwingine anaenda kupokea mamlaka ya Yesu Kristo. Yupo hapa mtu mmoja ataenda kupokea mamlaka ya Yesu Kristo, na akitoka hapa mahali popote atakapoingia atasema imeandikwa tu, shetani kaa chini, kisha utapanda juu. Kuna mtu hapa atakapotoka mahali hapa akienda mahali popote na akitaka jambo lolote, lazima mambo yakatokee. Hiyo ni sauti ya mamlaka ya Yesu Kristo. Sema vile iliyojaa nguvu. Halo, acha kushangaana hapa, hamna mgeni. Vuka na Yesu Kristo. Kuna mgeni hapa? Kwani mimi nanishangaga au unaniona mimi mgeni? Mimi mwenyeji yule yule, si ndio? Babako akiwa Prophet George, Askofu George. Kwa hiyo ongoza amina yenye kushiba, sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie tena amina kubwa. Kama kuangalia usoni, mwambie vipi, mbona unataka kuloga madhabahu wewe? Sema, mwambie amina kubwa. Hebu mwangalie jirani, mwambie sema amina kubwa. Mwambie Prophet George anapotamka amina, sema na wewe amina kubwa. Mwambie tena, mwambie amina kubwa.
Amen.
Mungu, mwambie amina kubwa.
Amen.
Mwambie leo kuna mtu anapokea mamlaka ya Yesu Kristo. Kuna mtu hapa ninaenda kupokea roho yenye nguvu.
Amen.
Nitaanza kuomba nyumbani kwake bila kuchoka.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Ukiingia kazini kama ulikuwa umepungukiwa ni maombi, kuna mtu hapa anapewa nguvu.
Amen.
Ukiingia kwa room yako, ofisini kwako, unaingia tu ratapasheke.
Yes.
Rikana
Amen.
wakati unafanya kazi, hata kama ulikuwa umekuwekea dawa kwenye kiti, lazima mapepo yashuke
chini.
Mwambie jirani, sema fire. Fire. Sema amen.
Amen.
Wangapi tuko tayari hapa?
Amen.
Kuna watu hapa wanaenda kupewa roho ya wokovu.
Amen.
Yaani unaenda kukombolewa kwenye kila
kitu.
Unaenda kuongezewa uokovu ndani yako.
Amen.
Na unaenda kuongezewa upako mpya.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Wangapi wako tayari?
Amen.
Wangapi wako tayari?
Amen.
Wacha nikwambie, mbingu leo imeruhusu kupokea neema.
Amen.
Nami kama mtumishi wako Prophet George, kwa uwezo wa Roho wa Mungu aliyoko ndani mwangu na kiti cha Mungu Baba cha Mwanakondoo kinaenda kukusaidia maisha yako.
Amen.
Pigie jirani makofi, nataka kupigia makofi wewe.
Oh yes.
Hebu mpigie makofi, napenda kupigia makofi wewe.
Amen.
Wewe ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Acha kukaa mkao wa kimasikini wewe.
Acha kukaa mkao wa kimasikini.
Kaa mkao wa kitajiri.
Kaa mkao wa kitajiri.
Prophet George anatufundisha kukaa kitajiri.
Yes.
Acha kukaa kuchokachoka. Mwambie acha kukaa kuchokachoka. Mwambie kaa kitajiri. Sema ye ye ye.
Yeah, yeah, yeah.
Sema ye ye ye.
Yeah, yeah, yeah.
Sema ye ye ye.
Yeah, yeah, yeah.
Mwambie hai. Acha hai ya Kizanzibari kule, sema hai. Sasa mwanangu unanipa ile hai ya kitangatanga. Hai. Hai. Yaani nzito nzito, sema hai nyepesi basi, sema hai.
Hi.
Na mkono mgumu kama vile unaendesha bulldozer. Sema hai.
Oh.
Sema amen.
Amen.
Mkono wa upako, sema amen.
Amen.
Mkono wa upako ushike mtu kichwa. Toka pepo, toka pepo. Wenyewe unashika tu. Kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, achia.
Amen. Oh yes.
Tumeondoka. Tulikuwa tumekaa naye miaka 6, lakini leo tumeachia upako.
Amen.
Ukiona mtumishi unang'ang'ana, toka, toka, toka. Mbona uondoke wewe pepo? Toka. Wenye anointing tunatamka, tunasema fire.
Haya.
Kuna watu hapo wameenda kutamkiwa anointing.
Amen.
Kuna watu hapo wameenda kutamkiwa vitu vikubwa.
Amen.
Ubarikiwe na Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu akubariki siku ya leo.
Amen.
Na neema ya Mungu ikupe nguvu.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Asante, Mungu akubariki. Hallelujah. Sasa wakati huu, siku ya leo, mimi niko na mgeni wangu kutoka Dodoma, Prophet Paul Emmanuel.
Amen.
Ongeza makofi
Amen. Oh yes.
ongeza makofi makubwa tena.
Yes.
Niko na man of God, ni mtumishi wa Mungu, ana kanisa kubwa liko pale Dodoma, ni kubwa kweli, sio la kwangu bado ni dogo.
Yes, man of God.
Ana kanisa kubwa, na ukimuona tu utaona kama ni kijana, lakini Mungu amemsaidia kujenga hema kubwa na iko na watu wengi sana. Sema amen.
Amen.
Na mimi nimepata neema ya kuhudumu kule almost wiki nzima.
Yes.
Mtakumbuka nilienda Dodoma sasa, na sasa yuko Dar es Salaam hapa, na atakuwa na crusade kubwa hapa Dar es Salaam. Lakini kabla hajaanza crusade hapa Dar es Salaam, upako wa kwanza ameamua kushusha hapa hapa Vuka na Yesu Kristo.
Amen. Oh yes.
Nami ni nani nikatalie neno la Mungu? Biblia inasema kwamba Yohana alikuja akatengeneza njia, alafu kisha Kristo akaja akasafisha hekalu. Mimi ndiyo mwenye madhabahu ya Vuka na Yesu Kristo, lakini anayekuja atakuja kutuongezea kile ambacho kuna kile ambacho nilikisema na kile ambacho nilikutabiria nikakufunulia.
Oh yes.
Kwa hiyo neema ya Yesu Kristo ataviunganisha, nawe utapata majibu ya kwamba Prophet George alikwisha kuniambia hili neno, na mimi huyu mtu wa Mungu amesema na mimi, hakika unabii wangu umetimia.
Yes. Amen.
Wangapi tuko tayari kupokea neno la ushindi?
Amen.
Haleluya. Huyu Paul Emmanuel ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, na baba yake wa kiroho ni Prophet yes Alpha. Yes. Kwa hiyo Alpha, yes, utaisema mwenyewe vizuri. Kwa hiyo huyo ndo baba yake wa kiroho. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana viwango vikubwa sana, sema amen. Kwa hiyo nami namnyenyekea nipate neema nzuri hii, sema amen. Na hata mimi pia na watumishi wengi wa rafiki zangu wameshaomba nafasi ya kuja kwenye madhabahu sana, lakini tunapewa nafasi na Roho wa Mungu kuongozwa, na wakifika mahali hapa nitabarikiwa, sema amen.
Amen.
Na huyu ndio anaenda kutufungia mwaka, na tunaenda kuona neno kubwa ambalo Mungu anaenda kutuletea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika madhabahu yetu tumekutana watumishi zaidi ya watatu tu, lakini huyu ni mtumishi wetu ambaye kwa siku moja tu anaenda kutupa neno la ushindi, na utaenda kubarikiwa.
Yes. Amen. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mataifa wote wanaenda kupokea na Kubarikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wangapi wako tayari sasa?
Amen.
Ongeza makofi ambao wako tayari. Amen. Funika macho yako, sema asante Bwana Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako na uweza wako. Wewe ni Mungu unayestahili sifa. Asante kwa matendo makuu ambayo Bwana umeyaamuru. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi tena.
Haleluya. Shalom, shalom.